Na ndio maana tuko hapa kuhakikisha ile tunaireverse ili Mijikenda aanze kujiendeleza kiuchumi. Na ndio maana huwa naambiaga Mijikenda, in as much as focus iko kwa siasa, lakini focus pia iwe kwa uchumi, kwa sababu kuna mwanafilosofia alikuja akasema kwamba ukitaka kufaulu, alidefine success, alisema success ni 5% strategy. Si hii ni strategy inaendelea hapa kwa sasa, si ndio? Lakini akasema pia 95% lazima iwe ni mindset, na ndio maana tunaenda tukiongeleshana tuhakikishe Mijikenda pia ana the right mindset kuingia katika kila sekta, ili pia na wao wajiendeleze. Hawa ndugu zetu hawa Waswahili, hawa Wahindi, hayo mambo ya elimu saa ingine nileteeni mimi, kama kuna changamoto tutasaidiana. Na kule Chaani ongeeni na wenzenu kwamba kuna shemegi mwasikira nyino mwasikira shemegi wa kwenu mimi yuyu hano, si ndio? So mi leo mtaniruhusu nitoe tu shilingi 2,000. Ongeeni na wenzenu Chaani, na wakaribisha na Mungu awabariki.
Asante sana.
Asante.
Haya, tukitoka hapo mnamsikia, mpigeni makofi basi na vigelegele, vigelegele. Albewe.